Yako Bwana, sawasawa na neno lako ambalo Mungu umelikusudia kulinena katika siku ya leo, tenda kuonekana. Bariki watu wako, bariki mtumishi wako, yote naweka mikononi mwako katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Naomba tuketi na kisha naomba nimlete mtumishi wa Mungu leo, na tutakuwa na mchungaji Ngusa. Naomba wakati anafika makofi. Asante sana, karibu sana na Mungu akubariki.
Hebu simama nishukuru Mungu pamoja na mimi. Nakumbuka ni miezi 5 sijapata neema ya kusimama katika madhabahu hii, na sikutarajia kurudi tena kusimama katika madhabahu hii. Wakati imani yangu ilipotikiswa na mwili wa afya yangu, leo nasimama kuthibitisha ya kwamba Bwana amenirejesha nifanye kazi yake. Mwinulie Bwana shukrani kwa yale ambayo Bwana ameyafanya. Alizima sauti yangu isisikike, lakini leo Mungu ananiruhusu isikike tena. Baba uishie milele, narudisha sifa na utukufu kwako Bwana. Ni kwa neema yako ninasimama tena katika madhabahu ya Yerusalemu nikileta neno la Mungu kwa ajili ya kutano hili. Sikujua kama itarejeshewa sauti nyingine itakayosikika masikioni mwa kundi hili la Yerusalemu, lakini Bwana wewe ulifahamu, na kila tulipoomba tuliamini kwamba Bwana ipo siku moja afya yangu itarejea na nitasimama katika huduma ambazo Mungu umenipa. Asante Bwana, pokea utukufu. Mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana? Mimi ni nani Bwana? Nakurudishia utukufu. Heshima na utukufu ni kwako Yesu. Oh, simama pamoja nami katika asubuhi ya leo kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Fungua kitabu chako kutoka Injili ya Mathayo sura ya 14. Sura ya 14 tuanze na mstari wa 22 au tuanze na mstari wa 21. Mathayo sura ya 14. Nani amepata? Msomaji mmoja asome. Hakuna, nisome mimi? Haya, nitasoma mimi. Basi soma.
Mathayo 14:21 nasema, nao waliokula walikuwa wanaume wapatao 5,000 bila wanawake na watoto.
Ndio.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati Ya bahari kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. 26.
Ndio.
Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
Ndio.
Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Ndio.
28.
Ndio.
Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. 29. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. 31. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? 32. Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. 33. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Asante sana. Nirudie mstari wa 29, nitarudia mimi. Akasema, njoo. Ni Yesu huyo anamwambia Petro, njoo. Ameomba kibali cha kuruhusiwa amwendee Yesu ambaye amemuona na yuko kwenye bahari. Naye Yesu anamwambia, njoo Petro. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji na ili kumwendea Yesu. Mstari wa 30, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Na walipopanda chomboni, upepo ukakoma au ulikoma. Na wote waliokuwamo humo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Ninataka niongee kwa habari ya imani inayoathiriwa na mazingira. Imani inayoathiriwa na mazingira. Jana nilikuwa Nzega, tulienda kwa ajili ya kuona wenzetu mkutano wa Nuru kwa Mataifa wanaendeleaje. Jana ilikuwa ni siku ya tatu kwao, na tumefika mapema kwenye saa 3 tukafikia uwanjani, uwanja wa Kambarage. Mambo mengi niliyoyaona, lakini nataka nikushirikishe jambo ambalo binti wa form 1 ambaye alipatwa na shida karibu ya wiki 2-3 akiwa shuleni, alishindwa kutembea ghafla akadondoka, na wazazi wakampeleka hospitali, wakapima, wakaambiwa CT scan imesoma hakuna tatizo. Wazazi wakaona waanze kwenda kwa waganga wa kienyeji, na wakati wanaenda kwa waganga wa kienyeji, baadaye watu wakawashauri, mbona hata maendeleo hayawi mazuri kwa ajili ya binti huyu. Wakaamua tena wamrudishe hospitali nyingine, na walipompeleka hiyo hospitali, ndiyo sasa mkutano umeshafika siku ile ya Ijumaa. Ijumaa wakaamua wambebe hospitalini, wakaomba ruhusa hospitalini, mturuhusu tuende, wakishindwa huko tutamrudisha. Walipomleta katika viwanja vya Kambarage, Bwana alikutana na muujiza wake. Yule binti akatembea. Uwanja wakashangaa kuona mtu anatembea ambaye ametoka wodini amebebelewa.
Nataka nikwambie ya kwamba yuko Mungu anayefanya. Na wakati tunaendelea kupata hizo baraka, jioni tukapata taarifa zingine ambazo kwetu hazikuwa nzuri sana kwa Tabora, na bado tunazifuatilia tuone vipi. Kuna dalili ya pingamizi kubwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo waombaji, ombeni sana. Na kabla sijashuka hapa madhabahu, tutaomba tena kwa dakika hata 5 kuiombea Tabora. Tabora kuna vizingiti vimewekwa sana ili kuzuia injili isihubiriwe, na hasa katika wiki tunalolianza kesho. Wanasema ni mwezi wao wa ndio wanausherehekea mwezi wao. Kwa hiyo kuna ushindani huu. Lakini jana sikumwambia mke wangu, usiku kucha nilikuwa nazungumzia mawili. Nashindwa kulala, naamka naombea mkutano, lakini pia naombea ibada ya leo. Kwa hiyo nilishindana na mambo mawili, sijui nimekuja kulala muda gani sijui. Na sikutaka kumwambia mke wangu asije nikamhamisha kwenye usingizi mzuri, lakini tuombee sana. Na leo karibu kanisa yote tunaomba waombe Mungu kwa ajili ya mkutano unaoanza Juma Alhamisi, ili vipingamizi hivyo viondoke. Otherwise ni huzuni kubwa. Tunashukuru Mungu tulirudi salama, na alifurahi sana Dan Moore alipotambulishwa kwamba hawa ndio timu ya Tabora, ndio wanaoandaa mkutano ambao tutakwenda huko Tabora. Na alikuwa aje Jumanne, baada ya kuona ujio wetu akabadilisha, akasema atakuja Jumatatu kesho. Kwa hiyo kesho tunamtarajia kufika hapa. Pamoja na yote, sijafungua simu toka usiku. Niliona nisiletee habari mbaya zikaniharibia mambo mengine. Nitafungua nione tunaendeleaje, lakini mkutano upo na tuendelee kuombea katika jina la Yesu. Nataka nizungumzie imani inayoathiriwa na mazingira. Petro pamoja na wenzake walipoanza kusafiri wakiwa chomboni, maandiko haya yamesomwa sana, hata mchungaji Dr. Shija mara kadhaa ameyatumia kuyaeleza, lakini kwa siku ya leo naleta katika sura nyingine. Wakati Petro wanasafiri na wenzake na Yesu amewaambia tangulieni, na wakati wanaendelea, wanapoanza kukutana na msukosuko wa upepo na mawimbi, ndani kulikuwa na kelele za kila moja za kujiokoa, namna gani wajiokoe na hatari. Ndani wamebeba mitume, sijui yawezekana meli ile ilikuwa imebeba na watu wengine, lakini kila mmoja alikuwa anatamka neno la kujiponya. Kumbuka siku ninasafiri kwenda Bukoba, nilipanda ile meli ya Bukoba. Tulipofika katikati, wakati tunaendelea ni usiku, watu wengine wamelala kwenye korido za meli, wengine kwenye viti chini. Ghafla ikazima ile meli. Ilipozima, yani hakuna kumbe kulala watu nalalaga tu, lakini macho yapo. Waliolala wakakurupuka, wanatafuta maboya wapi wajiponye. Mimi nilikuwa sijalala, kwa hiyo mimi kama nikupata boya ilikuwa ni wa kufikia nipate boya langu nisubirie vipi. Lakini wakati taharuki imetokea, akapita yule mhudumu Kutuliza dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Akapita anasema, msishangae, meli iko salama, ila mbele ilitaka kugonga mvuvi. Kuna mvuvi alikuwa na boti mbele, kwa hiyo ili tusimgonge, ndio maana wamesema ili wampisha apite. Hawa watu wakarudi sasa kukaa tena, hawakulala tena, maana walianza kuona kifo kinakuja. Hawa mitume na wengine waliokuwa kwenye chombo, walichokuwa wanakiona mbele yao ni kifo. Jamani, kifo hakuna aliye na mazoea naye, kwamba mimi nimezoea kufa. Nani alikufa na akafufuka na akafa tena? Unaweza kusema hii homa, ni huwa napata homa mara kwa mara, ni homa, lakini kifo sio homa. Ukifa umemaliza. Ndiyo maana stori ya kufa inapokaribia, watu wanatafuta namna gani ajiponye. Mimi siku ya pili na ya tatu nilijiandaa kufa, lakini nikashindwa. Sikulala usiku kwa sababu kila nilipotaka kufumba macho naona kana kwamba nataka kufa. Yaani pumzi zinakata. Nikaona sasa kifo kisije kikanipata nimelala, na kisubiri nikae macho. Alinikuta mama asubuhi, vipi sijalala usiku? Kisa nilikuwa nasubiri nione na kufaje. Kina Petro hawa wanapiga yowe ndani ya meli. Ghafla Yesu anatokea. Hawakumtambua vizuri, wakafikiri ni kitu kingine, lakini baadaye Yesu mwenyewe akaona hawa watu wamepata hofu, akajitambulisha kwamba ni Yesu. Nafikiri wakaanza kuona dalili za kupona, kama Yesu ndiyo huyu, na kule tumetoka tumekula vyakula kwa amri yake, naona hata dalili ya kufa haipo tena. Lakini Petro peke yake nafikiri alikuwa ameogopa wa kwanza kufa, kwa sababu aliona ni heri aondoke kwenye meli ambayo imepata msukosuko, aende kwa Yesu kabisa. Huyu alikuwa anaikimbia kifo. Moga, sio kwamba alikuwa na imani, aliona usalama wake ni kwenda kwa Yesu. Ndio maana alimuuliza Yesu, naweza nikaja? Aliuliza ili aende kupata usalama, maana hiki kiboti hiki tayari kinapigwa mawimbi, wakati wowote kitaanguka. Juzi kama mnafuatilia vyombo vya habari, kuna watumishi wa afya wenzetu Kigoma wamefariki kwa ajali ya boti. Walikuwa wanaenda kazini kwenda kutoa chanjo kama ilivyo kawaida, lakini siku hiyo mawimbi yalikuwa makali, boti ikapigwa, wakafariki. Jana walikuwa wanaaga, tumesikiliza kwenye redio. Kwa hiyo kwenye boti ukiona msukosuko kwenye boti, kuna mawili, kufa na kuokolewa. Petro anakuwa wa kwanza aombe kuondoka kwenye chombo, kisa chombo kina hali mbaya, kinapigwa mawimbi. Sasa alibebwa na nini? Kile kibali cha kuomba nije kilikuwa ndani yake na imani pia ya kwamba nitafika tu kwa Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye akiniruhusu nitafika. Kale kaimani kadogo kama kalikotajwa kama punje ya haradali, kakamfanya Petro alipoambiwa njoo, neno hilo ni la muhimu sana, njoo, akajua hakika nimeruhusiwa na bosi, ana uhakika wa maisha yangu, sitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini akujaribu tu kabla hajauliza ruhusa? Aliomba ruhusa kwanza, kibali. Hapa tunajifunza nini? Kiwango cha imani chetu.
Sawa, iko sawa. Hatujaambiwa alitembea hatua ngapi na hata umbali wa hatua alipokuwa Yesu sijabahatika kuona ilikuwa ni hatua ngapi, lakini ninachoelewa tu Yesu alikuwa yuko mbali kidogo na boti. Anaambiwa Petro, njoo. Neno njoo ni la muhimu kwake, lakini sio hilo tu peke yake, na ile imani ndogo. Akaanza kutembea, akaanza kutembea. Nafikiri alianza kuona ya kwamba yeye yuko juu, ni mwenye imani, yuko vizuri. Wakati anaendelea kutembea, wakati huo hana hofu yoyote ile, haangalii mazingira yoyote yale, anamwangalia Yesu peke yake, anamwangalia Yesu peke yake. Hatua ya kwanza anamwangalia Yesu, hatua ya pili anamwangalia Yesu, hatua ya tatu na ya nne sijajua ni ngapi, lakini ghafla akaanza kutumia macho yake kuangalia mazingira alionayo, mazingira aliyoyaona ni upepo wa mbisho na mawimbi. Alipoyaangalia mazingira hayo, ndiyo yaliyomfanya, yalitengeneza hofu, hofu moyoni mwake, mashaka na kutokuamini, hivi kweli haya mawimbi ninatembea kwa uwezo wa nani? Ndipo alipoanza kuzama. Alizama kwa sababu aliyaruhusu na kuyatumia yale mazingira yaliyomzunguka yakaleta hofu. Imani yako inatikiswa na mashaka unayokuwa nayo. Umesikia unaitwa njoo na Yesu. Wakati fulani umemwambia Yesu nije, wakati fulani umemwambia Yesu ninataka nianze kazi hii, wakati mwingine umemwambia Yesu nataka nianze biashara hii, na Yesu akakwambia anza. Lakini wakati unaendelea na kile ambacho Bwana alisema na wewe, na moyoni mwako una amani, wakati unaendelea, unaanza kuangalia mazingira yanayokuzunguka. Unazungukwa na watu ambao wanakukatisha tamaa. Leo unaamka unaambiwa jambo hili, wakati mwingine unakuta hilizi mahali unapofanyia kazi, tayari yale mazingira yanaanza kukuletea hofu, lakini hukumbuki ya kwamba ulimwambia Yesu nije, na yeye akakwambia njoo. Kumbuka kitu ulichokianzisha, kama ulimshirikisha Mungu, kama ulimshirikisha Yesu, kiko sahihi. Usisikilize wanaokukatisha tamaa. Usisikilize wanaokukatisha tamaa. Usiangalie mazingira yanayokuzunguka. Yawezekana unaweza kufikiri kwamba mazingira hayo yataathiri kazi ulionayo. Usisubutu kuangalia mazingira yanayokuzunguka, yanaharibu kile ambacho Bwana alisema na wewe. Mungu wetu asifiwe. Umeanza huduma, ukaanza vizuri huduma yoyote ile ndani ya kanisa, lakini baadaye mazingira yanayokuzunguka na watu wanaokuzunguka ni watu wasiokutia moyo. Unaanza kusikia kuchoka, unaanza kuona jambo hili siwezi kuendelea nalo. Lakini kumbuka, wakati unaanza huduma, ni nani aliyekuambia njoo uanze? Kama Bwana alisema na wewe, endelea kutembea katika uaminifu huo. Yesu asifiwe sana. Umeanzisha biashara yako, hata kama utaona kuna changamoto zinaanza, kumbuka ni nani uliyemwambia, nani uliyemshirikisha. Bado uliyemshirikisha yuko tayari kusimama upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha imani kilikuwa kidogo au haba, Kilikuwa kinatosha, isipokuwa imani hiyo haba ilijaribiwa na mazingira. Mazingira yaliyokuwa yamemzunguka ndiyo yaliyomsababisha aanze kuzama. Petro kutembea juu ya maji kuelekea kwa Yesu, huu ulikuwa ni muujiza wa pekee, na kweli ilikuwa ni CV kubwa. Kama mnaandika CV, wewe niambie uzoefu wako. Petro angekuwa na uzoefu ambao ni peke yake kabisa. Wengine mtasema nilihubiri watu wakaokoka, niliombea watu wakafanyaje. Petro yeye anasema mimi niliwahi kutembea juu ya maji. Je, kuna yeyote mwenye CV ya hivyo? Atawakuta wote hamna. Ni kwa sababu ilikuwa ni CV ya pekee. Kwa hiyo alitembea kwenye juu ya maji kwa sababu Yesu alimruhusu, njoo. Bwana amekuruhusu kwa jambo fulani uende, usikate tamaa. Nenda, nenda, nenda. Muujiza huu unafundisha juu ya nguvu ya imani na hatari ya kuangalia mazingira badala ya kumwangalia au kumtazama Yesu. Lakini pamoja na kupewa ruhusa na Yesu, Petro alianza kuzama. Ni kwa sababu gani? Hofu ya kuangalia mazingira iliondoa ile imani. Imani inapoondoka, hata hiyo ndogo, hauwezi kufanya jambo lolote, hauwezi kuendelea, hauwezi kufanya. Lakini ile imani ndogo ukitembea nayo, Yesu akiwa pamoja na wewe, utafanya mambo makubwa. Ndio maana nasema unaweza ukaamuru mlima huu ukauambia hama, kwa kutumia imani yako ndogo. Kwa nini alizama? Ya kwanza, ruhusa haikumaanisha kuwa na imani kamili. Yesu alimwambia Petro njoo, na kwa ujasiri alianza kutembea juu ya maji. Hii inaonyesha kuwa unaweza kuwa unaagizwa sahihi. Yesu amekuagiza sahihi na mmekubaliana naye vizuri kabisa, lakini kutokana na hofu yako, mashaka yako, imani inatoka, imani inatoweka. Na ikitoweka imani, kile ambacho umekianzisha lazima kishindwe, hautaendelea nacho. Kuwa na ruhusa ya Mungu haimaanishi kuwa na ushindi au kuwa umepata ushindi kama hujasimama katika imani thabiti. Simama katika imani thabiti, ndipo ushindi utaendelea kuwapo. Jamani, tunasimamia vitu vingi, lakini simamia imani yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunatikiswa kwa mambo mengi. Kuna miaka fulani kazini kwangu nikakuta bundi. Bundi wakasema hapa ni mchungaji, inabidi uombe sana, yawezekana hutakiwi mema katika kituo hiki. Yule bundi nilimtoa, tena sio kumtoa awe hai, kamuua, karusha, kaambia nitaendelea kubaki salama na nitaendelea kufanya kazi. Vitisho ni sehemu ya mazingira unayokaa ambavyo vinaweza vikahamisha imani ulionayo. Wengine wanahama hata nyumba ya kupanga, kisa tu wamekuta vitu vimewekwa. Mwingine hata sio nyumba ya kupanga, amenunua akafika akakuta viluweluwe viko mahali pale, anaamua kuhama apangishe. Usihame, Bwana amekupa makazi hayo. Bwana amekupa makazi hayo. Tembea na imani ulio nayo, mshirikishe Yesu katika hiki, sihami, Lakini Baba wa mbingu, pambana na hiki. Petro alibadilisha mtizamo alipoangalia mazingira. Mtizamo wa Petro wa awali ulikuwa umebebwa na imani ya kumwendea Yesu, lakini baada ya kuona yale mazingira yaliyokuwa kumzunguka, alibadilika ghafla. Tayari hofu ikamshika, nafsi ya imani ikachukuliwa na hofu. Hofu ikachukua nafasi ya imani. Yaani kale ka imani uliko nako. Tunapoongelea imani kuna vitu viwili. Jana aligusia mtumishi wa Mungu kule Shinyanga, alikuwa anarejea mafundisho aliyofundisha siku ya kwanza. Alisema imani, akachukua kiti akasema, nina imani nikikaa kiti hiki kwa uzito wangu kitanibeba hiki kiti. Hiyo ni imani nayo. Lakini kuna imani ya kitu ambacho hukioni, unakitarajia. Sasa hicho ndicho ambacho kiko ndani ya mtu aliyeokoka. Unatembea katika imani ukijua ya kwamba hata hiki, hata kama ni kigumu namna gani, hivi kwa akili tu za haraka haraka, kutembea juu ya maji, si hata ukiambia Bwana tembea, Bwana atakuwa pamoja na wewe, utamwambia hapana, jaribu kwanza wewe. Mtabishana kwenye ukingo, naambia mto huu tunataka tuvuke, Bwana amesema na mimi tutembee, namwambia jaribu kwanza, jaribu kwanza kutembea. Kutembea juu ya maji kunahitaji imani ya ziada ya kwamba una uhakika na kile unachotaka kukifanya. Ndio maana maeneo mengine alitumia kuyakausha maji. At least akiyakausha, si mnaona ametengeneza kanjia haka, hamtapita. Sema sasa hapa tuwahi kabla hajarudi. Maana yakirudi nikiwa wa nyuma tena, wale wa nyuma nyuma nafikiri wanaweza wakasema hapana, tuwahi mbele, yanaweza akatuchukua. Lakini imani ya kutembea kwenye maji ni imani ambayo inabebwa na Yesu mwenyewe. Unakuwa na uhakika kwa vile Yesu ameniruhusu, sawa, nitaenda. Ila kama hujasikia kuruhusiwa na Yesu, usithubutu. Kuzama kwa Petro hakukuwa kama tunavyoweza kujidumbukiza na ukazama. Alianza kuzama taratibu. Kama ni mguu akaona hautoi tena, baadaye magoti. Ndio maana alipoona dalili za hivyo hakunyamaza kimya, akasema Yesu niokoe. Haleluya. Akaona hakika hapa sitafika Yesu mahali alipo, ninaomba Yesu niokoe. Mara ngapi mambo uliyoyaanzisha ukimshirikisha Yesu yalipoanza kukwama, ulimuita tena Yesu? Mara ngapi kazi yako ilipoanza kuingia kwenye msukosuko na una uhakika Yesu alikuweka mahali pale, ulimuita Yesu? Mara ngapi biashara yako, si kwa elimu yako ulionayo, ilipoanza kupata misukosuko, ulimshirikisha Yesu tena? Maana ulianza na amani ya Bwana ukaiweka ndani yako kwamba hakika biashara hii niko pamoja na wewe. Inapoanza kuyumba, mara ngapi unakumbuka kumwambia Yesu? Oh, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Unapokutikiswa, mimi nilipotikiswa kwa kuugua mara ya kwanza nilikuwa naweza kufungua maneno mawili matatu, lakini baadaye nikawa naomba kimoyomoyo. Kuomba kimoyomoyo ni kazi kweli. Kumbe tumepewa mdomo wa kusema. Kusema tu Yesu moyoni kwamba nisaidie nipite kwenye jaribu hili, ni kazi sana.
Kwa hiyo nilikuwa nafarijika sana ninaposikia, maana masikio yalikuwa yako mazima kabisa na macho yalikuwa mazima kabisa. Ninaposikia watu wanaomba na wengine wanaofika kwangu mahali pale wanaomba, ninaanza kusema hapa sifi. Wote hawa nawasikia tu, hapa sifi. Nikajua ya kwamba tunamkumbusha Mungu katika mapito mbalimbali, pito la kazi yako, pito la familia yako. Familia yako ni haki uwe na familia nzuri, lakini ndani ya msukosuko na hofu inahamisha kabisa mazingira ya kumwamini Yesu kwamba yuko pamoja na familia yako. Wengine walikuwa na imani kubwa kwa ajili ya kuoa na kuolewa, lakini wakati anaendelea mazingira anaanza kuyangalia kama yanakataa. Usiyaruhusu mazingira yakwambie yamekukataa. Bado mazingira yanakuruhusu kuoa na kuolewa. Miaka ya nyuma kulikuwa na vijana fulani walikuwa maeneo yetu ya Kahama, walienda wakachumbia kanisani. Bahati mbaya binti wa kwanza akakataa, kahamia binti wa pili akakataa. Baadaye mchungaji akawashauri, sasa hapa hameni mkaende kutafuta kwingine, maana sasa hivi wanapeana taarifa, atakaye kukubalia wenzake watakuwa wanamzomea. Ninyi vijana nyinyi msihamishwe na mambo mengine ya ajabu ajabu. Wale vijana wakahama wakaenda sehemu moja Mpera. Nani alikuwa bado mdogo, nani matroni wa shule ya Furaha. Walipoenda Mpera, wanapewa barua, mchungaji mpokee huyo, anakuja kwa ajili ya kutafuta mchumba. Hapo ni kutafuta, hajui kama kuna mabinti wa aina gani. Mwaka huo wakati wanakuja, bahati nzuri na mimi nilienda kumuona kaka yangu alikuwa anafanya kazi hapo. Ikafika wakati wanatembezwa sasa ili mabinti wawaone, walikuwa wawili. Tukaenda sehemu moja Mpera pale, kuna likengele lile la pale, wale washirika wapya hawalijui. Nyuma pale kuna likengele la kupiga hivi koko. Sasa liko pale Mpera, akatuambia, nakumbuka kabisa mchungaji Henry anatutambulisha hapa ni kanisa. Sasa milango ile Mpera wameitengeneza ile ya Mike ile, ukiteleza hivi na hivi unaona kama ulifyatuliwa kutoka wapi. Sasa wenzangu wakawa wanasema ya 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 ya, ile ya kushangaa Kisukuma. Tukaenda kwenye hilo likengele, akasema hili likengele huwa linapigwa hivi. Tukaenda kule kiwandani kule, tukakuta mamitambo yanazunguka hivi. Sasa kule ndio wakaisha mti. Sasa kumbe taarifa zimeenda kwa wasichana. Siku ya Jumapili amepewa nafasi ya kusoma neno la msingi ili wamuone mabinti. Akasoma neno la msingi, bahati mbaya hakufaulu kulisoma kwa sababu alikuwa hajui kusoma. Akasimama akasema, tufungue Mathayo sura. Wakasubiri sasa sura itatajwa, hamna. Mathayo sura hamna. Baadaye mchungaji akaona mfichie aibu, akamtoa, wakaendelea na ibada. Alipokuwa akigusa mabinti wote walikuwa wanakataa. Unataka kuolewa ni lile la kusema ya. Mazingira hayo yalimwathiri sana kisaikolojia. Lakini alipoenda maeneo pengine akapokelewa na akaoa. Mazingira mengine yanapokuwepo yanaweza yakakusababisha imani yako itindikiwe, ipungue au iondoke, ukaona kana kwamba katika mambo haya kwangu hayawezekani. Lakini Usikate tamaa na wala usisikilize sauti za watu wanaokatisha tamaa. Petro alibadilishwa na mtazamo kwa sababu ya mazingira. Mazingira hata ya kibiashara wakati mwingine yanaweza yakakubadilisha. Unaona mwenzako njiani anatumia waganga wa kienyeji, unaona kana kwamba anafaulu sana na unajihisi wewe haufaulu. Mwambie aliyekuweka mahali pale. Saiti ile alikupeleka yeye, na wakati uliikabidhi kwa Mungu shughuli yako mahali pale, mwambie nisaidie. Petro alipozama hakunyamaza kimya, alimwambia Yesu niokoe. Usisahau kumwambia Yesu niokoe. Kuna watu wamemwacha Yesu kwa sababu hawakurudi kumwambia Yesu niokoe, nisaidie katika mapito haya. Kuna mapito yanayoondoa watu kwenye imani ya Mungu, yanakuondoa, ni mazingira yanakuondoa, na watu wanajua kabisa wewe umekuwa mpagani. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu umeondoka kwenye imani ambayo Bwana aliiweka kwako. Unapaswa kumwangalia Yesu na utaweza kushinda yote yaliyo magumu. Ukianza kuangalia hali inayokuzunguka, hapo imani huanza kuyumba. Petro alikuwa na imani ya muda mfupi tu, na ndiyo maana ilipoyumbishwa na mawimbi tayari imani iliyumba. Na ndivyo tulivyo na washirika wa leo, imani zao hazikui. Umekaa kanisani kipindi kirefu, lakini imani yako bado ni ndogo mno. Imani ya muda mfupi. Akija kanisani ndio anapata imani, akitoka tu kuanzia Jumatatu imani ile haipo tena, haipo. Tunalea kanisani watu wa jinsi hiyo, na usishangae ukimwona ameanguka ghafla. Sio ameanguka ghafla, alianza zamani, kwa sababu imani yake siku nyingi imekuwa ni imani ya kuyumbayumba. Imani halisi hujaribiwa katikati ya zoruba. Mwenye imani anatikiswa kwanza. Hata ukiitwa shujaa wa imani, tuone kwamba ulitikiswa. Siku hizi ukifa wanakubambikiza maneno mengi mazuri. Oh, shujaa wa imani umekipiga vita vizuri. Ukifuatilia wala hajapiga vita chochote, lakini mlioachwa mmeamua kumpamba tu shujaa wa imani, ulivipiga vita vizuri. Ulimuona wapi anavipiga vita vizuri? Alikuwa ni mtu wa kufeli, lakini kwa vile amekufa ndio mnampa majina mengi. Kama nimefeli, wekeni historia zingine tu, lakini hiyo ya shujaa uiache. Shujaa amemaliza, amekipiga vita vizuri. Kwa kwenye Biblia unafikiri walioambiwa shujaa kina Stefano ndio walikuwa hivyo? Yaani wewe tumekuja kukuokoteza katoba mwishoni unataka kufa. Tunakuja kukwambia shujaa amekipiga. Ulikipiga lini? Yaani toba ya kukuongoza siku ya leo, kesho unakufa. Tunakwambia shujaa amekipiga. Au ulipigwa? Kwa bahati tu ndio umekuja kuokoka mwishoni mwishoni. Yesu hakumwacha Petro. Hili linani encourage, linanipa kunitia moyo kwamba Petro pamoja na kuona imani yake tayari imesukwasukwa, tayari imeyumba, Yesu hakumwacha, hakumwacha. Ndivyo ilivyo hata kwetu. Yaani ukiona jambo lolote linakuyumbisha, unayumba kiimani, mwambie Yesu niokoe, mwambie Yesu nisaidie. Ameahidi hata tuacha, hata tuacha. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, na alipomshika tayari wokovu ukapatikana kwa Petro. Wakaanza safari kuingia kwenye boti, wakaanza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Boti bado inayumba, Walipoingia tu kwenye boti pamoja Petro na Yesu, upepo ukakoma. Yesu asifiwe. Wanaoona upepo ukamwona Yesu ameingia, haustahili kuwepo mahali pale. Mawimbi mengine, vitisho vingine, unapomshirikisha Yesu, vitisho hivyo vinayeyuka, mawimbi hayo yanaondoka. Oh, wanaosimama kama maadui kwako wanaondoka, kwa sababu ameingia Yesu. Umemruhusu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposhindwa kwa sababu ya imani ndogo, Yesu yupo tayari kutuokoa tukimlilia kwa moyo wa toba. Kuna maeneo mengine tumia toba, mwambie nisamehe Bwana. Watu tumebaki kulalamika tu. Petro angelalamika, wewe Yesu, angalia sasa, nilikwambia nije, mbona ninazama sasa? Angeanza kulalamika, Yesu angemwacha, angeendelea kuzama. Sio wakati wa kulalamika. Unapoona jambo ambalo Bwana ulilianza pamoja naye linapoanza kuingia misukosuko, usianze kulalamika, mwambie Bwana nisaidie. Roho ya kulalamika haisaidii. Roho ya kutoa visababu haisaidii. Inasaidia roho ya kumwambia Yesu nisaidie. Najua kuna mambo ambayo yamekwama kwako, lakini kumbuka ni maeneo gani imani ilitindikiwa kwa sababu ya mazingira. Kuna jambo ambalo liliyumbisha imani yako, ndio maana vitu vingine vikaanza kuharibika. Petro alianza kuharibikiwa alipotindikiwa imani kwa sababu ya mawimbi, sababu ya hofu. Mambo yakaanza kuharibika, mambo yakaanza kuharibika, ndoa yako ikaanza kuharibika kwa sababu katikati kuna mawimbi makubwa, katikati kuna hofu kubwa, katikati kuna walimu wa uongo, katikati kuna washauri wabaya. Ndoa inaanza kuharibika, inaanza kukatika vipande vipande. Kuna watoto wa mama, kuna watoto wa baba, baba na mama hawaelewani kwa sababu katikati yenu mawimbi yameipiga ndoa yenu. Mlikuwa na imani thabiti, mnatembea na imani thabiti, na Bwana akasema kweli najivunia. Lakini uliporuhusu mazingira hayo, Bwana alisikia vibaya, lakini bado hajakuacha. Ameahidi atakuwa pamoja na wewe. Peleka kwa Bwana, mwambie nisaidie. Weka neno la toba kwake ili Bwana asikie na aweze kukusamehe. Yesu aligusia chanzo cha tatizo la Petro lilikuwa ni imani haba. Petro alikuwa hana imani, alikuwa na imani haba, bali na imani hiyo isingeweza kustahimili dhoruba. Imani iliyosongwa na hofu haiwezi kustahimili dhoruba. Jamani, kuna dhoruba katika imani ya Kikristo. Acha, kuna dhoruba. Kuna watu humu wana dhoruba kubwa na wanatembea nazo, lakini tu kwa sababu wanamtumaini Yesu. Ukiwaona kanisani utafikiri watu wamejaa furaha kubwa, lakini ndani yao wanaumia, ndani yao wanaumia, wanatamani kumwambia Yesu hata sasa, Yesu niokoe, Yesu nisaidie. Wanatembea, mawimbi yamewapiga, mawimbi yamepiga imani zao, lakini wapo kanisani, wapo kanisani. Hujakosea. Tulikuwa tunaongelea jana kwamba kanisani ni mahali pa kutibiwa, mahali unapopata tiba sahihi ya kiroho, na kama ukifuatilia tiba sahihi ya kiroho una uhakika wa kuondoka umepona. Unaweza kwenda kwa madaktari wote, lakini kama hutafuatilia maelekezo ya daktari, hakika hutapona. Tutakupa mseto wewe, Kwa malaria hiyo hiyo, na huyu tutampa mseto kwa malaria hiyo hiyo, lakini wewe utakunywa ya kwanza dozi, baadaye utasema zinatosha, ni mengi sana. Mwingine atafuata maelekezo, baada ya siku kadhaa anakuja huyu amepona, mwingine hajapona. Kisa ni nini? Sio mseto, ni kwa sababu hakutaka kufuatilia maelekezo. Hata Yesu ana maelekezo. Maelekezo ukiyafuata unaondoka umepata tiba halisi ya kiroho. Ukiyadharau maelekezo unaondoka bado unaumia, bado unaumia. Na kusudi la kuumia sio la Mungu. Mungu anataka tuponye mioyo. Imani haba haiwezi kushinda upepo mkali. Imani haba inaweza isiwe na kukusaidia wakati wa dhoruba, changamoto zinazokutokea. Hitimisho langu, Petro alizama sio kwa sababu hakuwa na ruhusa kutoka kwa Yesu. Alipata ruhusa kabisa, lakini hiyo ruhusa alipoona mawimbi na hofu, imani yake ilibebwa na hofu. Yaani kama kaimani kanakaa kwenye chumba fulani, kanaondoka kaimani, kanakuja kahofu. Kwa hiyo kazi ya chumba kile kilikuwa ni imani, sasa haikifanyi tena kama imani, kinafanya kazi kama hofu na mashaka. Hata mnaoenda kufanya mitihani, ondoeni roho ya mashaka. Ni kizuizi sana cha kufaulu wanafunzi na wanachuo. Na wakati mwingine umekuwa na mtiririko mzuri sana chuoni, na kwa sababu Bwana ulikuwa unamshirikisha katika mambo yote, lakini kuna maeneo umeacha kumshirikisha, huenda kwa sababu ya mazingira mengine, mazingira ya dhambi, ukajichafua. Yesu anakutelekeza. Lakini wengine hata anakujengea tu imani ya somo fulani ni gumu, au mwalimu fulani humpendi. Yaani haya mawili yapo, mwalimu fulani simpendi, sasa ndio ana somo la kemia, unataka ukasomee wapi? Yule mwalimu simpendi, sijui hata kama somo lake nitafaulu. Umeingiza hofu. Tutaomba hapa, kama hujamwambia Yesu nisaidie, utaendelea kubaki na kusema somo la kemia ni gumu. Tunapofanya huduma au kutembea katika mapenzi ya Mungu, tusisahau kuendelea kumtazama Yesu. Katika huduma yoyote ile, katika kazi na biashara zetu, maeneo yote ambayo Mungu ametuweka, tusisahau kutembea katika mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanabeba dhamana kubwa ya kile Mungu anachotaka tukifanye. Mapenzi ya Mungu hayaingizi dhambi ndani yake. Anataka tufanye mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye. Ukifanya hivyo, hata kama utakutana na mazingira yoyote yale, Yesu atakupigania. Mazingira yaweza kubadilika, lakini Yesu habadiliki kamwe. Mazingira yataweza kukufanya ubadilike, lakini Yesu habadiliki. Mazingira yanaweza kubadilika. Leo mazingira yalikuwa fulani kwako, lakini kesho yakawa mengine, lakini Yesu ni yeye jana na leo na hata milele. Kuna watu wachache ambao walionyesha imani thabiti. Petro pamoja na kutembea siku hiyo, lakini kuna wakati alijikuta yuko gerezani. Alionyesha imani, imani ile ile haba, imani ndogo kama chembe cha haradali, ilibeba dhamana ya Petro kufunguliwa gerezani bila hiari ya mtunza gereza. Katoka kwa sababu alikuwa na imani na alisifu Mungu akiwa gerezani, kwa sababu mtu wa imani haathiriwi na mazingira. Mazingira ya gerezani hayakumfanya anyamaze.
Mazingira hayo yaliendelea kumsukuma kwa sababu Yesu alikuwa ndani yake, aliendelea kumsifu Yesu. Yusufu katika mazingira yote tunayoyapitia katika Biblia hayakuweza kusababisha kumwathiri Yusufu aache imani. Alitembea na imani, tembea na imani. Stefano mpaka siku ile ya kufa bado anamsema Yesu ni Bwana, anasema uwasamehe kwa vile wajui walitendalo. Una mambo gani ambayo unayaona yameshuka kwa sababu umejisahau kumwambia Yesu njoo unisaidie? Yawezekana yapo katikati yako. Naomba tusimame na tumshukuru Mungu. Nilimwambia mchungaji kwamba inawezekana dakika 20 labda nitachoka nishuke, lakini nashukuru kwa kupata nguvu hiyo. Karibu tuabudu kidogo. Abudu Mungu pamoja nawe. Kama upo ambaye unahitaji maombi rasmi, ninakukaribisha. Wakati tunaimba hatutachukua muda mrefu, kadiri utakavyokuja haraka ndivyo tutakavyoomba Mungu. Natamani niombe na wewe. Ni ibada yangu ya kwanza baada ya kuwa katika msukosuko mkubwa. Pengine usingesikia sauti hii leo, lakini Bwana amekuruhusu uisikie. Karibu sana. Kuna jambo ambalo naliona mazingira yamesababisha liharibu kabisa utaratibu ulionao, liharibu huduma yako, liharibu biashara yako, liharibu familia yako. Ninakukaribisha tuombe Mungu pamoja na wewe. Asante Yesu.
Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa neema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa neema. Shangazwa.
Tunakuja kuponya mambo yote kiroho na kimwili. Simama nyuma ya hawa, tutakwenda kuomba Mungu pamoja na wewe. Bwana akupe afya njema ili ukafanye kazi yake bila mashaka. Unaweza kuendelea kidogo.
Yesu, asante kwa neema. Nashangazwa.
Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa wako mbele za madhabahu yako. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana uliyeweka imani ndani yetu, unayetubeba kupitia Roho yako Mtakatifu. Mambo kadhaa tumeshindwa kuyafanya, lakini tunaona Roho wa Mungu unatubeba. Mahali tunaposema hapa hapawezekani, tunaona Bwana unatubeba. Kuna hatua zingine tumetembea, tumepita maeneo mengine tukaona hatuwezi, lakini Yesu ulitusaidia. Vivyo hivyo ninawaleta mikononi mwako. Oh, watu wako wa kike na wa kiume, unajua maeneo ambayo wanahitaji msaada wako, wanahitaji msaada wako. Mazingira yameharibu, mazingira yameharibu imani yao, mazingira yamechukua imani yao, hofu imejaa na mashaka. Katika jina la Yesu nasimama kinyume na roho ya hofu, nasimama kinyume na mashaka katika jina la Yesu aliye hai. Naumba upya imani ndani yao, imani hiyo ambayo Bwana unaiachilia ndani yao ikasababishe matokeo chanya katikati ya maisha yao. Yesu uliye hai, oh Bwana wa Bwana, kama kumekuwa na vitisho na habari ya mambo ambayo yameanza, utumishi wao, biashara zao, familia zao, tunakataa vitisho hivyo. Roho Mtakatifu wabebe, watembee katika mapenzi yako. Hakika mapenzi yako ni mema, maana unasema unatuwazia yaliyo mema, ndivyo unavyofanya katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana, ndiposa tunapowaleta wadhaifu na wagonjwa ambao Bwana.
Yesu Kristo, tunasimama kinyume Bwana na kila mazingira ambayo Bwana yamekuwa sababisho la mtu huyu kutokufanikiwa kuweza kupata majawabu ya haja ya moyo wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mwangalie mwanamke huyu Bwana ambaye amekuwa na kizuizi cha mazingira kwa ajili ya kukutana na haja ya moyo wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hivyo vizuizi Bwana vinavyosababisha asipate kibali, asipate majawabu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, tunang'oa hiyo roho, tunang'oa hiyo hali Yesu, ili ya kwamba mtu huyu asiweze kupata uponyaji. Tunavunja hayo mazingira kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu Bwana, ikapenye ikaweze kukutana na haja ya moyo wake. Baba, katika jina la Yesu, wako watu ambao wana ndugu zao ambao hawapo mahali hapa, lakini mazingira yamekuwa kizuizi kikubwa. Baba, tunasimama kinyume na hiyo hali inayozuia wasipate mpenyo wa kuweza kuvuka katika hilo jaribu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ukawape neema ya kuweza kufika mahali ambapo wametamani kufika. Yuko binti ambaye Bwana ametamani viwango katika utumishi wake. Baba, katika jina la Yesu,